So Harmonize, tunaomba utuambie bwana, tunafahamu kwamba msemaji ambaye amekuwa akizungumza sana kuhusiana na mambo yako Mwijaku kashatuambia kwamba wewe na Kajala tayari mmesharudiana na penzi liko vizuri. Tuambie hapa, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia mashabiki wako wanatamani sana kufahamu ukweli wa hiki ambacho kinaendelea. Umemlilia sana Kajala na ni moja kati ya watu ambao inaonekana unampenda sana, ni mwanamke ambaye inaonekana hisia zako zimekwama. Sasa tunatamani pia kufahamu kuhusiana na hilo, kwa sababu mashabiki zako pia wanatamani kufahamu kuhusiana na penzi lako hilo la Kajala.
Kwangu mimi mahusiano, love, nadhani ndo kitu kikubwa ambacho kina drive life ya kila binadamu, kwa sababu ukichukulia tu mfano, unaweza ukawa na mwanamke unayempenda, uko naye, mnaishi wote, ukawa unatafuta hela ukanunua magari, majumba, ukajikuta una furaha, yani kwamba una count pale kwamba nafurahi kwa sababu naona mke wangu nampenda, na gari na nyumba na biashara zinaenda vizuri, unaona bana. Lakini bila kujua chanzo cha furaha kinatokea wapi, au furaha yenyewe ni kama kiumbe ambacho kinajitegemea. Unaona? Na hicho kiumbe kiamua kuondoka, vile vitu ulivyo navyo vyote unaona sio thamani yani. Unaweza ukawa na gari ukaona kama what is this, umeona? Unaweza ukawa na nyumba ukaona hii ni nini? Umeona? Kwa hiyo love to me is something means everything. Understand? Na namuomba Mwenyezi Mungu siku zote, all I need in my life is just love. Kwa sababu mimi naamini we live once. The next huko ni historia, hamna mtu ambaye is real real sure. Hivi ndo tunajua na tunajifunza kupitia dini zetu na vitabu vitakatifu. Lakini for me, imani yangu ya kwanza naamini kwamba unaishi tu mara moja. So no matter how unatafuta maisha, usisahau kuishi. So mapenzi yana nafasi kubwa sana, hasa ukipata mtu ambao unamchukulia kama ni mwanamke wako. Unajua ukiwa na mwanamke au mwanamke ukiwa na mwanaume ambao unamchukulia tu kama ni msela tu, just boyfriend, na mwanaume ukiwa na mwanamke ambao unamchukulia kama it's them too, you cannot understand what I'm talking about. Lakini when you have a woman and ukawa unamtazama jicho la kama mwanamke wako, and that's the beginning of your happiness. Unaona? Kwa mkikorofishana sometimes hata vitu ambavyo ulivyo navyo vya thamani, ile furaha ikitoka, unaona kama what is this, unaona bana. Kwa hiyo niko katika harakati za kumuonyesha kwamba you means everything to me. Umeona, like hata watu wangu wa karibu, of course mimi na kakangu anaitwa mzazi yuko Nairobi, ameanza kunisupport kabla hata sijaanza kufungua Instagram. Nimefungua Instagram, inawezekana yeye ni kati ya watu ambao ameniongezea followers, kunitag kwamba follow Harmonize, lakini nimemuona yeye anataka akae pembeni kwanza.
Imagine that.
Umeelewa? Because of you. So I was just trying to give it all. And that's all, yeah.
Ah, to you.
So kama mtu alinielewa vibaya, siwezi kucomplain kwa sababu kila mtu ana vision yake na kila mtu ana mtazamo wake.
Kweli.
Umeona, na mimi naheshimu sana maamuzi ya watu wengine. Na haikujalisha kwamba eti kila mtu ambaye ni unfollow tume labda na matatizo. No, I was just trying to show my woman. Sasa mimi niliona kwa njia hiyo nitamuonyesha kwamba like okay, I'm in it. Umeona? So lakini kila kitu kina faida na hasara.
Kweli.
Ndio hasara zake ndio kama hivyo, mtu mwingine anachukulia kama kwa dogo anaona mimi si lolote si chochote, umeona?
Kweli.
So pia niliweka time kwamba sababu mimi najifunza kupitia watu kila siku, najifunza kupitia watu tofauti tofauti kwenye industry. Nikitaka kujua kwamba Kenya what's going on, taangalia Eric Omondi anafanya nini, sio labda sio Otile Brown anafanya nini, mzazi, sio Maina Kageni anafanya nini, nitaangalia kina Jalango, watu ambao nawafahamu ambao lazima ni wafollow. Umeona? Kwa hiyo niliweka time limitation kwamba isije mahusiano yangu yaka of course watu wata appreciate, lakini ikiwa too much watu wanaweza karibu kazi. So that was the mission nzima, hakukuwa na tatizo lolote.
Okay.
Yeah.
Then Kajala, unajua Kajala ni mtu ambaye yani ilikuwa kabla mapenzi yako kwake yalionekana kitambo mpaka kumwimbia, kuyafanya haya yote ambayo umeyafanya. So, one thing ambayo naweza sema kwamba una appreciate na ilikugusa zaidi kutoka kwa Kajala ambao labda haujapata mwanamke ambaye alikugusa kama Kajala mpaka ufikie hatua ya kusema nitafanya kile nitakachofanya ili ni win back. Ni nini ambayo yuko nao special?
I don't know if I'm gonna get it. Yani sielewi. Original yangu mimi niko emotional sana mzazi. Niko emotional sana na nirudi tu kwa kusema kwamba naamini life is just once. Umeona bwana? Na inaweza mara kwa kiasi gani unapigana usiku na mchana kutafuta maisha. Lazima nikumbuke muda wa kuishi pia. So unajua sometimes kupata mtu ambaye Unaweza moyo wako ukawa comfortable kwamba I'm going to spend rest of my life with. Ina take time na ina take vitu vingi na inakuja kwa njia tofauti tofauti sana. So I started to date her. It is what it is, vitu vyote ambavyo vimetokea ndio vimenifanya nimeona kwamba that's my woman, that's the stronger woman that I need in my life. Si kama umenielewa. Yaani kwamba kuna vitu vingi tukisema tuelezee si mseto kama utatutosha hapa, lakini he's just woman to me, yani sio kama nikizungumza hivyo unanielewa. Kuna mifano tu midogo, yani kwamba ukiwa ukiangalia tu example after tumefight imekuwa hivi na hivi, you never seen her going anywhere and talk about it.
Yes.
Hajawahi. Na naamini kabisa angeamua labda kwenda kuzungumza, huenda maneno yake angeweza kuniharibia.
Kuongelea.
Umeona? Angeweza kuniharibia, na of course alikuwa na vitu vingi vya kufanya vya kuni damage, lakini still amekuwa akinihurumia hata kipindi hicho. So sometimes mtu unaenda mbele unaangalia, okay, kumbe hapa nilijikua, kwa sababu mimi sio mashine, mimi sio robot, mimi ni binadamu. Sometimes I do mistake. But the good thing is kwamba unapofanya mistake kujua kama umekukosea, ni kukubaliana na hali hiyo, kuambia moyo kwamba yes, you did it wrong. Kuiambia nafsi yako, kwa sababu naamini kwenye mwili wa binadamu kuna akili na nafsi ndio vinazungumza kwenye kufanya decisions. Kwa sometimes akili inatakiwa strong, iambie nafsi kwamba yes, you did wrong, ulinipeleka sehemu pabaya. Nafsi inamaanisha moyo. Umeona? Kwa hiyo she was there, lakini pia hata mimi nilipoanza movements za kuiambia dunia kwamba I'm the one who did wrong and she's just queen and she's there and she deserves respect and she deserves love. Angeweza pia hata kunitoa ushamba kwamba hey, stay far from me, ukizingatia mimi nishakuwa kwenye mahusiano yakawa public and all that, you know. Lakini she was cool and she's still cool. We never had time to talk, hatujawahi kukutana tukazungumza kwenye simu. But you can see like someone is just minding her own business and ni mtu ambaye matured na malengo yake and anajua what she need. Kwa hiyo na anajua kwamba maneno lazima yatakuwepo, mtu ataongea, atazungumza hichi, atafanya hichi, lakini mimi naamini mwenyewe anakuwa na decision yake na anajua upendo wetu ulikuwa na nguvu kiasi gani ndani yake. So kama akirealize hicho, everything will be fine inshallah, I believe that.
Okay.
Lakini all I can say, she's just a woman to me.
Ushaimpigia simu? Najua kabla upige hizo watu, ushaimpigia simu, ushaishika simu tap.
Yeah. Mzazi bana. There's some things we have to talk, me and you as brothers.
Ah, najua ushawahi.
Takia mashabiki wasisikie.
Ushaimpigia?
Nitakwambia tukimaliza kipindi.
Alishika ama aliminya?
Ah, mzazi bana, hamna bana. Sijai kumpigia. Namba yake sijui.
Haujampigia?
Namba yake amebadilisha.
Oh, amebadilisha namba. Lakini najua ukitaka namba yake utaipata. Najua ushaitafuta.
It's about time inshallah.
Yes. So ngoma ambayo imetoka hiyo hapo, moja kati ya zile ngoma kali sana ambazo Harmonize ameweza kufanya kama collaboration ambao ameshirikiana na msanii wa hapa Kenya, Otile Brown, Woman. Na umemsikiza awali Harmonize amezungumza kuhusiana na mwanamke ambaye amemgusa zaidi. Sio mwingine bali ni Kajala. Sasa hivi umetumia kama pesa ngapi hivi katika hii kampeni yako ya kuweza kumpata? Nimeona billboard, umekuwa paka na range lile ukaliandika paka jina. Ah, hujaifanya hivi mtu wangu. Mzee wa mahaba. Kama gharama ya kama pesa ngapi hivi Harmonize ile?
Mzazi bana. Ah, mimi nafikiri mzazi tutakiwa tu sit down siku nyingine tuzungumze vizuri hiyo.
Lakini umegharamika sana.
Tutazungumza mzazi.
Bro, mapenzi yanakutatiza na mara hii yamekutatiza zaidi.
Love is life.
True.
So ni kama changamoto zingine za maisha tu. Sema tu ndio hivyo tu, mapenzi watu hawatilii maanani, lakini ndio kama maisha tunavyoona maisha, utapata disappointment, utafurahi, utacheka, utalia kama vitu vingine.
Iwapo Kajala atakataa kabisa, ama umempa muda gani? Iwapo atakataa, utafanya nini? Na umempa muda gani yani kuweza kuona kama atakuja ama atakuja?
Hata hiyo ni siri yangu sasa hiyo.
Okay, kama hutaniambia muda, iwapo hatakubali wito wako, what will you do?
Sasa nitafanyaje?
Ndio nataka kujua sasa, uniambie utafanyaje?
I'll keep on trying.
For how long?
Ni siri yangu sasa.
No, naomba kujua ama unaandaa kufanya nini kabisa uweze kumfikia.
Ni siri hiyo. Siri za kivita.
Huwezi zitangaza.
But I think she understands, anajua, anaelewa. So she'll be okay. Nadhani tutapata muda mwingine kuzungumza more about it.
Okay. Naona paka
Kwanza kesho utapanda saa ngapi mzazi?
bwana
Sasa tutakiwa ufungue pale KICC.
kwenye shughuli.
Au utapanda?
Ah.
Au utaangalia kwenye TV nyumbani?
Sasa mimi si ndio mzazi wa shughuli?
Ah, sasa ndo nashangaa tena mzazi. Maana usipopanda, ukisema uangalie nyumbani, Mvua itakuwa kali usiku afu utaweza kutoka.
Eh.
Hapo walikopo pale utaona kwamba utatamani kuwa part of it. Au usiku utakuwa mkali sana. Afu burudani limezidi sana, afu umekaa hivi kwenye masofa unaangalia. Afu mimi napanda na wale madensa wa teacher wale. Mimi ninachojua masela. Utawasha gari haraka haraka.
Aya. Hebu tena tena. Unachojua mate. Twende.
Huko Kisii kuna ziki ndio maana slingishi hela. Wala navyo vimiliki mafumbo andika kwa dera.
Eh.
Tunataka muziki mara 10 mwanangu asindilela.
Hey.
Yapendagi makiki.